Na kwenye mkusanyiko wa taarifa zetu hii leo, makasisi katika kaunti ya Meru wajiunga na Wakenya wengine kukemea shambulizi dhidi ya wanajeshi wa Kenya nchini Somalia. Na hatimaye Fatuma Ibrahim aliyeshambuliwa kwa kisu na mumewe aondoka hospitalini. Mark Namaswa anapambanua taarifa hizo.
Tukianzia mkusanyiko wetu wa taarifa jijini Nairobi, Fatuma Ibrahim aliyedungwa kisu cha mashavu na mumewe kwenye ugomvi wa kinyumbani hatimaye ameondoka hospitali kuu ya Kenyatta alikokuwa akitibiwa. Fatma aliruhusiwa kuelekea nyumbani baada ya upasuaji kuondoa kisu hicho. Sasa ameitisha bwana huyo kuhukumiwa na haki kutendeka. Tukizamia maswala ya usalama wa nchi, makasisi kutoka kaunti ya Meru wamelaani shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabab dhidi ya wanajeshi wa Kenya kwenye kikosi cha AMISOM huko Somalia. Wakiongozwa na Askofu Edward Buria, walisema kando na kuwapoteza mashujaa, Wakenya wanapaswa kushikamana ili kuangamiza tatizo la ugaidi. Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, chama cha CORD kimeendeleza mdahalo kuhusu sakata ya Eurobond. Akizungumza mjini Eldoret, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba alitoa wito kwa serikali na wanachama wa Jubilee kuwaelezea Wakenya ukweli kuhusu swala hilo.
It is the government that used or misused this money. It's the government that bears the burden of telling Kenyans what they did with this money.
Hata hivyo, viongozi wa vijana eneo hilo akiwemo mwenyekiti Bob Tanui walisema madai ya Odinga kuhusu Eurobond ni mbinu za kampeni za mwaka 2017.
Naungana kikamilifu na baraza hili.
Tunahitimishia taarifa zetu kaunti ya Taita Taveta ambako watu walioathiriwa na ulemavu mbalimbali wanataka serikali ya kaunti kuwashughulikia ipasavyo. Wakiongozwa na Filisha Uganga, wamesema waathiriwa wengi wa ulemavu wa ngozi au albinism hawajawahi kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya ngozi inayotokana na miale ya jua.
Tulikuwa tunahitaji tupate daktari wa ngozi wa kutufanyia skin screening ili tuweze kujua kama tuko sawa ama kuna wengine wanaathirika kwa skin cancer.
Kaunti hiyo ina zaidi ya walemavu 37,000, wengi wao wakiwa maskini wanaotegemea marafiki na jamaa kwa riziki yao.
Pigeni makofi.
Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.